Kweli kweli.
Kwanza kabisa namshukuru Mwenyezi Mungu kwamba kwa mara ya kwanza tangu kuumbwa kwangu leo ndio rais amehutubia bunge na mimi nikiwa niko bungeni. Hiyo ni kitu ambacho namshukuru Mwenyezi Mungu sana, na nawashukuru sana wananchi wa Kigoma mjini kwa kunichagua na kunipa nafasi ya kuingia bungeni. Na leo hii nimeshuhudia hotuba ambayo inatupa urahisi sana sisi wabunge ambao tumechaguliwa na wananchi kwenda kutekeleza yale ambayo tuliyawaahidi wananchi. Nje ya mambo yote ambayo Mheshimiwa Rais ameongea, lakini angalia namna ambavyo amegusa kwenye vijana. Angalia namna alivyowagusa vijana. Amefikia hatua mpaka serikali ya awamu ya sita inaamua kuanzisha wizara ambayo itakuwa na dili na vijana peke yake. Angalia namna ambavyo Dr. Samia Suluhu Hassan anaamua kuwaingiza vijana bungeni na kuwaingiza vijana Ikulu ili wawe washauri, waende wakamshauri. Angalia namna ambavyo Dr. Samia Suluhu Hassan anaenda kugusa kwenye ahadi yangu ya barabara kwa kuongeza pesa kwenye TARURA. Kuongeza pesa TARURA, tafsiri yake TARURA inaongeza wigo wa kutengeneza barabara. Nitakupa mfano. Jimbo la Kigoma mjini, TARURA wana eneo au wana barabara za kilomita zaidi ya 330 ambazo zinatakiwa kutengenezwa kwa lami. Zitengenezwe kwa lami, lakini TARURA bajeti yao kwa miaka mitatu ya nyuma wamekuwa wakipewa bilioni 1, bilioni 1.4, bilioni 1.5. Kilomita moja ya lami ni bilioni 1. Hizo point 5 tuseme ndio zitatumika kama wanasema routine maintenance, kukarabati baadhi ya barabara ambazo zimeharibika na vitu kama hivyo. Sasa kama kila mwaka TARURA watakuwa wanatengeneza barabara ya kilomita 1 na wanatakiwa watengeneze zaidi ya kilomita 330 ambazo kwa sasa hivi washatengeneza kama kilomita kama 52 hivi. Asilimia kama 15 tu ya barabara zote ambazo zinatakiwa zitengenezwe kwa lami Kigoma mjini. Tafsiri yake kama watakuwa wanatengeneza kilomita 1 kila mwaka, wanahitaji miaka 270 ili waweze kumaliza kilomita zote ambazo ziko pale Kigoma mjini. Lakini kwa wazo hili la mama la kwenda kutanua pesa, kuongeza hela kwenye TARURA, tafsiri yake ni kwamba tunaenda kutoka sasa, watu wa jimbo la Kigoma mjini, tunaenda kutoka kwenye kilomita 1 kila mwaka twende walau hata kilomita 20 au 30 kila mwaka. Na mimi nitapigania hilo kwa sababu mimi ndo ahadi yangu kubwa ya barabara. Ukisikiza hotuba ya mama inazungumzia namna ambavyo anataka kuwanyanyua wajasiriamali wadogo wadogo. Kwanza kwenye afya. Unajua huwezi kumnyanyua mjasiriamali kama afya hujaboresha. Tafsiri yake ni kwamba atatengeneza.
Kweli kweli.